Kuna namna hii interview ya Yammy ambayo unaiona sasa hivi hapo na ilikuwa na ujumbe mzito ambao pengine tulikuwa tufahamu na vitu vingine kama hivyo, lakini mpaka sasa hivi Yammy hajaweza kuweka wazi moja kwa moja, ingawa aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anaomba msamaha kwa wazazi wake kwa yale ambao amewakosea na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amesema amechoka kuishi, na ni kitu ambacho pengine kinaweza kikashangaza watu wengi, lakini ukiangalia hii interview vizuri, aliulizwa maswali kuhusiana na Nandy, akaanza tu kulia, yani akawa analia na watu wakawa wanambembeleza kama unavyoona hapo na vitu vingine kama hivyo, lakini baadaye alivyobembelezwa hakusema ni kwa nini analia, na aliendelea na interview kama kawaida, na alijaribu kurudi kwenye hali yake ya kawaida na akaendelea kufanya interview vile vile. So hiyo ilikuwa ni moment ambayo imechukua watu wengi sana. Watu waliweza kuweka comment tofauti kwamba alikuwa anaigiza na vitu vingine kama hivyo, lakini si kweli kwamba alikuwa anaigiza pale. Kuna kitu alishindwa kukizungumza ikapelekea yeye kulia, na ndio hiki ambacho pengine tunakizungumza sasa hivi hapa. Na ameweza kuposti na kusema kwamba anatamani kufa, kwa hiyo hataki kuishi tena kwenye ulimwengu huu ambao unampa mateso. Watu wengi hasa wasanii ama watu maarufu wamekuwa wakipitia depressions mbalimbali kutokana na ugumu wa game ilivyo, mambo ya kishirikina, mambo ya kimikataba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo bado haijawekwa wazi ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi, lakini ni dhahiri shahiri kwamba alikuwa anazungumzia mateso ambayo ameyapitia kwenye management yake na bado yameendelea kumwandama, kwa sababu kama niweza kumnukuu alisema kwamba akaunti zake za mitandao ya kijamii nyingi bado zipo kwa mabosi zake wa zamani. Kwa hiyo hana uwezo wa kuposti, ingawa naye ana uwezo wa kuposti, lakini wao wenyewe pia wana zile credentials. Kwa hiyo anaweza kusaini nini na akaposti kitu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hajapata akaunti zake kwa 100%. Kwa hiyo inawezekana pia wanaoposti ni wao, yeye management yake au ni yeye, mpaka sasa hivi haijajulikana.